Asante Yesu. Mpigie Yesu makofi. Hallelujah. God is good. God is good. And all the times. Jesus Christ. Jehovah Shammah. Jesus Christ. Mungu awabariki sana. Tukae. Tunaposema Jesus Christ kuna watu wanaitikia hai, lakini ni Bwana Yesu asifiwe. Hai yetu ikawe hai kweli kweli. God is good. Ni Jumapili nzuri ambayo Mungu ametupa na tuko mbele zake na somo zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye somo la utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamekuwa wakimwombea mtu wa ndani? Tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni wawili tu. Kweli umeacha kuombea hicho, anza kumwombea mtu wa ndani sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndo amebeba majibu ya mtu wa nje. Yeye ndo amebeba vitu mtu wa nje anataka. Ndio maana unasikia ukitamkiwa laana unapambana sana kuipangua, kwa sababu anaipokea ni wa ndani, alafu ina manifest nje. Unaposikia laana, maana yake unatamkiwa kitu ambacho kitakuwa ni mkwamo ama kujirudia kwa matukio yasiyo sahihi. Sasa mambo yale yanatamkiwaga mtu aliye ndani yako, alafu huku mwilini kunatokea response kwamba huku mwilini vinaanza kutokea vile. Bwana Yesu asifiwe. Aseko na watakatifu wananibariki. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanapambana, watu wanafunga kweli. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kuomba. Haya maombi ya namna hii yana kawaida ya kwenda kwenye future. Bwana Yesu asifiwe. Yanasukumwa kwenye future ya mtu, na nataka nikwambie, ukiwa unafunga hivyo unamnyima adui access. Ukikaa mbali na dhambi unamnyima adui access. Access ya adui kwa urahisi kwenye maisha ya mtu ni kupitia matendo mafu, matendo yaliyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenda matendo yaliyo hai anakosa upenyo, na ndio maana leo kila leo adui anatamani ufe, lakini anashangaa unaendelea kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo la utu wa ndani, na nilichambua kwa nini Mungu ama kwa nini shetani analeta chakula ndotoni. Yamkini huko mahali hapa ulishawahi kula na wewe ndotoni haukuelewa. Kwa hiyo ninapofundisha hivi unaanza kupata picha, okay, maana ya kulishwa ndotoni sasa kumbe ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia anaweza kuleta chakula ndotoni na shetani anaweza kuleta chakula ndotoni, lakini mara nyingi sana watakatifu wameletewa vyakula ndotoni na adui, na baada ya kula vitu vikashindikana ama ukawa unakata tamaa. Na mara nyingi ukisha kula ndotoni unakuwa mzito wa kuamua ama unakuwa na macho yasiyoona rohoni, yani huwezi ukaiona future yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aioni kesho yake ila anaizungumza tu. Kuna mtu anaisikiaga tu sauti ya Mungu lakini haoni. Sawa eh? Lakini sauti ya Mungu inaambatana na kuona. Ukisikia Mungu amekusemesha, ana kawaida ya kuleta na picha ili kile kitu kisitoke. Bwana Yesu asifiwe. Haya maono tunayoyaona mjini yamejengwa, haya majengo tunayoyaona yote yalianza kama picha ndani ya mtu, na alivyokuwa nayo hatukuamini kama huyu anaweza kuwa na picha kama hii, lakini tunasikia bwana mwaka 2009 alikuwa hana kitu, leo ndio huyu ameweka vitu pale barabarani, lakini vilianza kama picha. Sasa adui anapoachilia picha, anapoachilia chakula, anaua picha ya ndani. Picha ya ndani ikifa, unatafuta kitu kingine kitakachokuletea mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona Ibrahim alikuwa anapambana na swala la ugumba la Sara, Ibrahim yeye hakuwa na shida ya uzazi, na ndio maana alipoingia kwa Hajiri, Hajiri akapata mimba. Lakini shida ilikuwa kwa mke wake Sara. Sasa ule uadui ambao shetani ameuachilia ulikuwa unapigana na Ibrahim ili aachilie yale maono, ayakatie tamaa maono. Maana Mungu amemwambia atamfanya baba wa mataifa, alafu adui ameshikilia tumbo la mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokata tamaa, haukatii tamaa maono, unamkatia tamaa Mungu aliyekubebesha maono. Alafu unaweza kutafuta msaada wa Mungu mwingine. Ndicho adui anachotafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui alikuwa anatafuta kuanzisha agano najisi kupitia Ishmaeli, na ndio maana akamletea Ibrahim wazo, muda unakwenda, tengeneza njia mbadala ili mpate mtoto huku pembeni, maana Mungu amekuahidi alafu akupi mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hiyo ni triki ya adui, maana kama agano lingepitia kwa Ishmaeli kusingekuwa na Israeli iliyobarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Isingetokea hivyo ilivyotokea. Kwa hiyo mara nyingi vitu vyako vinacheleweshwa ili umkatie tamaa aliyekubebesha maono. Na ukimkatia tamaa, kumbuka watu wa Mungu, hakuna mtu anakatia tamaa kuwaza kuwa na majumba, kuwaza kuwa na magari, kuwaza kuwa na fedha, ila watu wanakata tamaa na yule ambaye anamwambia subiri, wakati wako ukifika nitakupa. Huyo ndio unapomkatia tamaa unaweza kwenda kwenye mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachagua njia nyingine, na ukishaichagua ikikusaidia, masharti yake hayana mwisho mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja mtu nikamwombea, anasema alifuatwa na mtu mkubwa sana, apewe utajiri, lakini ule utajiri hudumu miaka 5 tu afu afe. Yaani awe tajiri sana sana sana. Nadhani alisimama madhabahuni mlimsikia. Apewe utajiri, lakini utajiri hudumu miaka 5, na hiyo miaka 5 afrolish sana sana, lakini mwisho hapo akatike ghafla. Kwa hiyo una trade maisha yako ya baadaye yote, maana adui anapochukua vile, unapokatika ile miaka 5, yeye anaendelea kutembelea na vile vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna agano Mungu alifanya na Ibrahim, alafu lile agano likazaa kitu kingine huko mbele tena. Mwanzo sura ya 18. Unaweza ukalishwa ndotoni na Mungu, unaweza ukalishwa na adui. Mungu anapokulisha ndotoni anafanya agano la kumaanisha kwamba nitakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Unapokula ndotoni akikulisha Mungu, maana yake nitakusikiliza, nimechukua usikivu wako na wewe utanisikiliza. Maana kuna uhusiano kati ya kinywa na masikio, na ndio maana unaona mabubu wengi hawasikii, maana kuna connection kati ya kinywa na masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokuletea chakula, maana yake roho yako nimeishikilia na nina usikivu wako, yani utakachosema nitasikiliza na nitakachosema utasikiliza. Na ndio maana Musa alifanya na Mungu agano. Musa akawa na uwezo wa kumzuia Mungu kuangamiza. Mungu anataka kushuka aangamize Israeli. Musa anamwambia hapana, huwezi kuangamiza kwa sababu kuna agano katikati yako na Ibrahim. Watu watasema umeshindwa kuwaingiza watu nchi ya ahadi, ndio maana unawaua. Sasa usifanye hivyo. Mungu anasema akagairi kwa sababu ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 18 mstari wa 8, msomaji wangu.
Mwanzo 18 mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Ibrahim analisha malaika watatu ambao hao malaika si malaika tu wa kawaida, wamebeba Mungu ndani yao. Hao malaika wana ubini wa Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siku nyingine ambayo nitaelezea malaika, nitakuelezea zaidi kwamba kuna malaika akija mbele yako, yeye anaongea kile kile alichoambiwa, ni kama ana copy na kupaste. Lakini kuna malaika mnaweza kujibizana, mnaweza kujibizana kama aliyemshukia Ishmaeli, mnaweza kujibizana, maana yule malaika anakuwa naye yuko possessed na Mungu. Kwa hiyo Musa na Haruni wanatoka, wanaambiwa nendeni nchi niliyowaahidi, lakini kuna malaika ataenda mbele yenu, msimtie kisirani, kwa sababu asipowasamehe mimi sitawasamehe. Biblia inasema kwa sababu jina langu linakaa ndani ya huyo malaika. Kwa hiyo huyo malaika anapoongea sio yeye anayeongea. Aliyeshuka kwenye tundu la simba la Danieli, yule malaika alikuwa anaongea usiku kucha na Danieli, maana aliyekuwa mule ndani ya malaika ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahim hapa kwenye Mwanzo 18 mstari wa 8, huyo anayeongea naye hapa ni Mungu ambaye anaongea kupitia hao malaika na akawaandalia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yeye akasimama pembeni ya ule mwaloni akawa anasikiliza wanavyokula. Walipomaliza kula wakafanya agano. Bwana Yesu asifiwe. Agano walilolifanya ni kutoka Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 8:18. Hii Mwanzo 18:8 ndio iliyozaa Kumbukumbu la Torati 8:18.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kupitia chakula ambacho Ibrahim alimlisha Mungu. Sijui kama anaeleweka. Kupitia chakula ambacho Ibrahim alilisha wale malaika, amemlisha Mungu. Biblia inasema basi kwa sababu ya ile agano la chakula nitakupa nguvu za kupata utajiri. Kuna siku Mungu atakuhimiza ndani yako uende kwenye kituo cha yatima kupeleka tu chakula. Kwa nini tunahimizwa kupeleka chakula? Kuna agano la utajiri ndani ya chakula na kuna agano la umaskini ndani ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna agano. Ibrahim kwenye 18:8 amefanya agano, akawalisha malaika. Alipowalisha, Mungu akalikumbuka agano kwa Musa. Akamwambia nitakupa utajiri kwa sababu nilifanya agano la utajiri na Ibrahim siku aliponipa chakula. Sijui kama pameeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Pameeleweka hapo watakatifu? Leo tutachambua kidogo kwa nini watu wanaona nyoka kwenye ndoto. Ukiwa ni madhabahu ukaona nyoka kwenye ndoto, mtu anakuwaje madhabahu? Madhabahu ya Yada inaanzia kwenye moyo wa mtumishi. Ndivyo hivyo hivyo madhabahu yako wewe inaanzia ndani ya moyo wako. Ukiona vita nyingi sana zinatumwa kwako, anza kuombea madhabahu iliyo ndani yako, utaanza kuona kuna utofauti. Anza kumwombea mtu wa ndani, utakuja kugundua kumbe kinachoshambuliwa hapa sio mimi, mimi ni madhabahu. Na nikisimama kwenye nafasi yangu, watu wanaanza kupokea. Maana madhabahu ina kawaida ya kutoa, madhabahu ina kawaida ya kuunganisha vya mwilini na rohoni. Kwa hiyo kumbe nikisimama kwenye zamu, nitavitoa vilivyo ndani yangu, alafu nitahamishia kwa watu, watakomboka. Hapo ndo unaanza kujigundua kama madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona una vita sana kwenye ndoto na majoka, ama umewahi kuumwa na nyoka kawaida, ama umewahi kupishana naye tu akakutisha, maana yake ni kiashiria kuna nguvu fulani za giza zinatafuta madhabahu. Kuna roho inatafuta madhabahu. Nimekuwa na series fulani kabla mambo fulani mema hajanitokea, anatokeaga nyoka physically na ninamuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla jambo fulani halijawezekana, imetokea kama mara tatu, anatokea nyoka na muua, na nikishamuua kuna jibu litatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukishajijua kwamba ile roho ya nyoka imetumwa kwa ajili ya madhabahu, utaanza kujiombea sio tu kama mtu binafsi, utaanza kujiombea pia kama madhabahu. Kwa hiyo kuna miongozo nitaitoa 9 hapo kwa ajili ya kuiombea madhabahu, na utakuwa unaombea madhabahu iliyo ndani yako na Mungu hata kupungukia. Yohana 6:56. Kitabu cha Mtakatifu Yohana sura ya 6 mstari wa 56.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 56. Nitasoma kwa jina la Yesu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna spirit zitakaa ndani yako na wewe ndani ya hizo spirit, kama utakubali chakula cha hizo roho. Ukikubali kula kwa Kristo Yesu, ukikubali chakula cha Kristo Yesu, anakaa ndani yako na wewe ndani yake. Kuna watu wanashangaa, mbona mapigo yangu yaishi, mbona changamoto zangu ikitoka hii imekuja hii imekuja hii, lakini ni kwa sababu unakaa ndani ya hiyo roho na hiyo roho inakaa ndani yako. Kwa hiyo kuwa separated ni ngumu mpaka kuombea ulichokula kwanza kutoka kwenye hiyo madhabahu. Ukishaombea ulichokula, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa bahati nzuri au mbaya wa Tanzania ni wana aibu ya kushuhudia, lakini ukipata uhuru uje ushuhudie baadaye. Tulipoanza maombi haya ya Jumatano kuna watu wameharisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaanza maombi ya kuombea vyakula ulivyowahi kula ndotoni, ghafla unasikia system ya mwili inaanza kutingishika, tumbo linatingishika, unaanza kuflash out. Maana yake kuna vitu vilikuwa vimekaa vinasubiria chakula kipya kije. Maarifa yakija, unaondoa vile vitu. Unaweza ukarudi leo kulala nyumbani ukashangaa kuna vitu una flash out. Kuna vitu vinatoka baada ya kujua kwamba unaweza kula roho ya umaskini kwenye ndoto. Unaweza kula chakula kwenye ndoto usiweze kuona tena rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo ukashangaa, baada ya kuharisha vile, baada ya kutoa vile, unakuja kugundua baadaye kinachotokea ni kwamba ile sight ya kiroho inarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ya kuona rohoni ghafla inakurejea na unakuwa unapata alati ya vitu kabla havijatokea. Mungu anakujuza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakujulisha yanayokuja kwa jina la Yesu.
Kipindi tulichopo ni kipindi prophetic sana. Mungu anataka kuongea kila sekunde na maisha ya watu, na adui akiangalia hapo kwenye anga la pili ambapo ndoto ndo zinatengenezwa, na yeye anatengeneza ndoto. Kila kilicho original kina fake yake, na kitendo kwamba unaona sehemu kuna kitu fake, ujue kuna original yake sehemu somewhere. Kwa hiyo kuna ndoto feki na kuna ndoto original, na ndoto original hata ukiisahau inaleta msukumo sana wa kukumbuka kuna kitu nimesahau. Nebukadneza amelala, ameota na ameamka amesahau. Anaita waganga, anaita waaguzi, anaita na wenye hekima, anawaambia jamani, kuna ndoto mimi nimeisahau. Wale wanamwambia hapana, anayeweza kufanya hili jambo ni Mungu peke yake. Haiwezekani kwa hali ya kawaida tukakukumbusha ndoto. Danieli anapewa ile ndoto. Maana yake Nebukadneza alisahau ndoto aliyopewa na Mungu, na alivyoisahau akaamka na kiu ya kutaka kuijua. Kuna ndoto unaiota afu inaleta kiu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesahau, yani kuna kitu natamani sana nikikumbuke, lakini sijui nini, na inakunyima uhuru, inakunyima amani siku nzima. Unasema ni kitu gani nimekisahau? Unakitafiti, unakitafiti mpaka utakapokumbushwa. Mungu akakukumbushe ndoto zako kwa jina la Yesu. Ndoto zozote ambazo bado ziko ndani ya muda. Kuna zingine ukikumbushwa hazina maana tena, maana muda wake umepita, si ndio? Zilizo ndani ya muda, ukiwa unaomba wewe unamwambia kama kuna ndoto uliniotesha sijaifanyia kazi, ninaomba uirudishe. Unapoamka asubuhi, unapokuwa na ile morning devotion, ni wakati mzuri sana wa Mungu kukurudishia ndoto. God is good. Waamuzi 6:18. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 18.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 18. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Chakula katika ulimwengu wa roho kinaweza kusimama kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumtolea Mungu sadaka ya chakula. Unaweza ukaenda kwa watu ambao wanauhitaji, na badala kutoa fedha ukawaambia simama hapa mpaka nitakapokuja, ukaweka chakula pale, alafu ukatamka neno, roho ya Mungu ikatoka kwa wale watu ikaja kwako na ikafanya ulichokisema. Madhabahu zinasubiria kodi ili ziingie kwenye utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Kila madhabahu inasubiria kodi za hiyo madhabahu. Kuna nini umetamka? Kuna nini tumetamka wakati tunaisimika madhabahu ya Yadah? Bwana Yesu asifiwe. Kile tulichotamka ndio kinatafuta kuingia kwenye utekelezaji. Kwa hiyo naambia Mungu, kwa kuwa nimetoa chakula kwa wajane na yatima, kwa kuwa nimemsaidia fulani chakula, na mimi nisikaukiwe chakula, ghala langu lisipungukiwe chakula. Ile sadaka inakuwa imeenda straight kwenye madhabahu ya Mungu mbinguni. Na pale pale Mungu anaingia kwenye utekelezaji akihakikisha kama wale ambao walifurahi, kuna mtu anakuja kwa ajili ya kuyafurahisha maisha yako. Nasikika upande wote? Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yes. Tunakwenda kujifunza sasa kuhusu madhabahu iliyotekwa. Somo hili andika tu kipengele madhabahu iliyotekwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi, umeshaona madhabahu zingine zina nguvu sana jamani, si ndio? Madhabahu ya Mungu wa kweli ina nguvu kweli kweli. Hiyo eneo watu wakifika wanapona kila kitu. Alafu unajijua wewe ni madhabahu ya Mungu, sawa? Lakini unajiuliza kwa nini ninauteka? Kwa nini ninauteka kiuchumi? Kwa nini ninauteka kiafya? Kwa nini ninaota mandoto machafu? Kwa nini ninapata matishio ya kufa kana kwamba sijaokoka? Shida ni nini? Kwa hiyo kumbe madhabahu inaweza kutekwa, na madhabahu inatekwa kikanuni. Malaika aliyetumwa kumletea ujumbe Danieli naye alizuiliwa kikanuni. Alipoomba backup na aliyempa backup akazuiliwa kikanuni. Kwa hiyo alikuwa ameshinda vita hapo juu Mikael kwa sababu ana nguvu, lakini kikanuni hakuruhusiwa kushuka pale chini. Na ndio maana Gabriel anapokuja kuongea naye anamwambia nipo hapa naongea na wewe, lakini Mikael yupo hapo, yupo anga la pili, maana kikanuni wewe hukutakiwa kuombea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni zinaweza zikafanya madhabahu ikatekwa, na madhabahu iliyotekwa ina kawaida ya kutekwa na roho ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoonyeshwa nyoka kwenye ndoto, ama unapoona una hofu ya nyoka kupita kiasi, Bwana Yesu asifiwe, Kuna watu ni majasiri hata hapa ndani mpaka atakapotokea nyoka, si ndio? Kweli Mungu aliweka wadui kati ya mwanamke na nyoka. Maana yake alipoweka wadui aliweka pia nguvu ya kuponda kichwa cha nyoka. Ni wadada wangapi hapa nyoka akitokea wanaweza kushiriki kumuua? Bwana Yesu asifiwe. Akidondoka, muona rafiki yangu ametingisha kichwa. Yaani kuna tingisha kichwa ya kukatafu, kuna tingisha kichwa ya kukata tamaa. Yaani anafanya hivi kwamba akitokea kwanza nazimia. Kwa hiyo kuna hofu kubwa sana inaachiliwa kwa spirit ya nyoka. Maana yake ukimwona expression ya roho aliyoibeba inaanza kukutisha. Jamani, sio kila nyoka ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Many snakes are natural. Lakini ukishamuona unaanza kuachilia mafuta ya baraka, maji ya baraka. Ninanyunyiza, ninaachilia moto. Bwana naomba ukanionekanie. Wamefundisha madhabahuni vitu vyema vikitokea. Oh, baba baba. Nyoka anatokea pia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi nilikuwa navuka kutoka ungwe moja kwenda nyingine, ya maana sana kwenye maisha yangu. Alitokea kifutu mkubwa sana kama mkono, na anasemekana nyoka ambaye ana sumu kali sana, alikuwa juu ya mgongo wa mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Tukamshusha kwenye ule mgongo tukampiga sana, na alikuwa anakataa kufa. Tulimshambulia muda mrefu sana. Utakuja kugundua nyoka ni mgumu zaidi, na speak with experience. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhabahu iliyotekwa, fungua Ufunuo 2:13. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Madhabahu ambayo Mungu ameisimika ndani yako inaweza kutekwa. Hayo mambo yapo. Mungu akiweka madhabahu ndani yako haifanyi all powerful, sawa? Haiachilii nguvu zote. Nguvu unaendelea kuzipata unapoendelea kuzitafuta, unapoendelea kuomba, unapoendelea kutulia kwenye damu ya Yesu. Madhabahu ya Mungu wa kweli inaweza kuwa ndani yako, lakini bado ipo katika uteka. Gideon alikuwa na madhabahu ya Mungu toka anazaliwa, na aliumbwa ili atoe madhabahu ya Baali kwenye nchi yao, lakini miaka yote toka yuko mdogo madhabahu ilikuwa uteka na alikuwa maskini wa kutupwa. Biblia inasema alikuwa anamwambia malaika, mbona umeniita shujaa wakati mimi ndio maskini wa mwisho kwenye familia ya Manase, alafu mimi ndio mtoto wa mwisho kwetu. You may be the last but the least. Mungu ndo anakuhesabia wewe. Unaweza ukawa ndio mtoto wa pekee na Mungu pia anakutaka wewe. Ndani ya hiyo familia ameingia, anasema huyo huyo ndio nayemtaka, huyo huyo wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Petro huyu ameweka kanisa sehemu inaitwa Pergamo, na hapo hapo kuna madhabahu, maana yake watu wanafanya matambiko. Ufunuo 2:13, msomaji wangu.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Antipa alikuwa ni mhubiri. Alikuwa ni mhubiri ambaye ana madhabahu ndani yake, lakini kutokana na sehemu alipo penye uteka, roho za nyoka zilizokaa kwenye kiti cha enzi ulichokisikia zikasababisha mauti ya Antipa. Bwana Yesu asifiwe. Roho za nyoka zikasababisha mauti ya Antipa. Kumbuka mitume wa Yesu walipoanza kutishiwa na kuteswa, kuna mtu aliinuka akatoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliinuka, mtu mwenye hekima, akawaambia, nyinyi mnajisumbua kushindana na mitume wa Yesu. Hawa mitume wakiwa kweli wanahubiri kweli hamtaweza kuwazuia, lakini wakiwa wanahubiri uongo mtawaweza. Afu akatoa mfano akasema, mfano kuna mtu alikuwa anaitwa Theuda. Theuda alisema ni mtu mkuu na akaanza kuhubiri, alafu alipoendelea kuhubiri akapata waumini 500, ndivyo Biblia inasema. Ghafla Theuda akafa ghafla. Huyo ni kuhani anaongea hapo, Farisayo anasema Theuda alivyokufa kundi lake likatawanyika. Akatoa mfano mwingine akasema kuna mwingine nadhani alikuwa anaitwa Yuda, naye aliinuka akahubiri akavuta watu, alafu ghafla alipokufa kundi lake likatawanyika. Akawaambia Mafarisayo, basi msishindane na hawa, kama hawa pia wapo kama kina Theuda watakufa pia, alafu akisha kufa watu wao watatawanyika. Lakini kama hawa hawapo kama kina Theuda alafu mnashindana nao, watu watasema mnashindana na Mungu. Hicho ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Inawezekana Theuda alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa kweli.
Sio lazima kila ambaye kundi lake limetawanyika kwamba ni wa shetani. Inawezekana Theuda alikuwa na madhabahu ya Mungu imetekwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, unaweza kuwa na madhabahu ndani yako ambayo shetani anapata access ya kushambulia. Sasa anaposhambulia, sio kila muda anaua, anaweza kusababisha faraka na kile ulichokiassemble muda mrefu kikatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anauliza, hivi huyu anafundisha nini? Madhabahu ya Mungu inaweza kutekwa? Madhabahu inaanza kama mtoto, ndio maana Yesu aliishi Misri. Bwana Yesu asifiwe. Nasema madhabahu ya Mungu inaanzaga kama mtoto. Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa anaweza kufanya chochote, lakini Yusufu aliambiwa mpeleke mtoto Misri mpaka miaka 7. Sawa? Mpeleke mtoto Misri miaka 7 ili asije akakamatwa na Herode. Herode ni mtu na Yesu ni Mungu, lakini Yesu akaletwa kuishi Afrika miaka 7 ili sura yake ya utoto ipotee, identity yake ya utoto ipotee, alafu arudi tena kwao. Na Mungu akatengeneza mazingira, aliporudi akufikia kule kule alipokaa, wakakaa Galilaya. Yesu alizaliwa Bethlehemu, lakini wakati wanarudi wakakuta watu wanakaa pale pale walipozaliwa. Kulikuwa kuna sensa. Kwa hiyo Yusufu akarudi kwao walipozaliwaga, na Yesu sio mzaliwa wa Bethlehemu, wakajikuta wanamlelea mtoto Galilaya. Yesu aliyekuwa ni Mungu akafichwa miaka 7 ili asiuawe. Na kuna watu wanasema hapana, madhabahu ya Mungu haiwezi ikauawa. Kuna watu wengi wana madhabahu za Mungu wa kweli ndani yao na vipawa vyao vimeuawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyoka alipata access, akaingia akasababisha dhara. Kumbuka nyoka anaoperate na sumu yake, na hatari ya nyoka sio saizi yake, ni sumu aliyobeba. Bwana Yesu asifiwe. Uhatari wa nyoka sio size alionayo, ni aina ya sumu aliyobeba. God is good all the times. Unapo Ufunuo 2:17. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 17.
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 17. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa kwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye atakayeshinda roho ya nyoka, yeye ambaye atashinda nyoka kwenye madhabahu yake, kuna mkate Mungu atampa, na huo mkate utasababisha kujua dimension mpya ya Mungu. Yaani nikisha kumegea maana, kwa sababu umeshinda roho ya nyoka. Maana hapo unaona ni sura hiyo hiyo moja, alafu mstari wa 13 watumishi wameshindwa kwenye madhabahu kwa sababu kuna kiti cha shetani, lakini anasema atakayekishinda hicho kiti nitampa mkate, na huo mkate nitakaompa utasababisha ajue jina ambalo mtu mwingine halijui. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tunaishindaje madhabahu ya shetani ikiwa imeshainuka kinyume na maisha yako? Ukiwa unatoka kwenye ukoo ambao wanatambikia nyoka, Bwana Yesu asifiwe, ama abudu majoka, ama umewahi kusikia nyumbani kwenu kuna hizo roho. Ukisikia mizimu ni spirit ambazo zikijitokeza kwako zinakuja kwa mfumo wa nyoka ama kufanana na watu waliokufa. Aidha waje kwa sura ya nyoka ama watu waliofariki. Kwa hiyo ukisikia kwenu kuna madhabahu hizo za majoka, unaomba maombi ya namna gani sasa ili hizo roho zisikufuatilie, usiwe limited kama walivyo limited wengine. Cha kwanza ni toba kwa ajili ya hiyo madhabahu. Kuomba toba kwanza, kujidisconnect kwanza, unaanza na toba. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 16.
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
Anasema tubu, maana kuna madhabahu zimeinuka za majoka kwenye familia. Kwa hiyo ukijua kwamba kwenye familia yenu watu wanatambika, wanatoa sadaka juu ya madhabahu za mashetani, ama umewahi kusikia kuna mababu na mababu wanafanya ili wasiwe na validity ya kukukamata wewe, sasa unaingia katika toba ya kujitoa wewe na kizazi chako na wale ambao unataka kuwatenga na hiyo madhabahu. Kwa hiyo madhabahu yoyote ambayo ina mizimu nyumbani ama inaabudu majoka, kuhani wa Mungu anapoinuliwa, kitu cha kwanza anachoanza nacho ni toba. Anaanza kuwa na maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuwa na maombi ya toba, anaanza kuwa na maombi ya kujireconcile yeye na Mungu. Na maombi ya kujireconcile wewe na Mungu, haumwambii Mungu mimi sikuyaabudu. Hapana, unaingia kwa toba. Wengi ambao wanaomba toba inayokubaliwa hawajihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Haujihesabia haki kwamba Bwana mimi sikufanya, kwa hiyo usinihesabie. Mungu haelewi hilo kwamba hukufanya. Anachoangalia ni mtu wa ndani. Mungu yuko concerned na mtu wa ndani, kwamba familia ilishikilia hayo maagano na wanaofuata wanashikiliwa na hayo maagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya toba, Mungu akiachilia uhalali wa wewe kutoka, zile roho haziwezi kukuachia hivi hivi. Hatua ya pili ni maombi ya vita. Hatua ya pili baada ya kuingia kwenye toba na ikakubaliwa, na toba ikikubaliwa ndani yako unasikia kuna satisfaction, kuna kuridhika unakusikia ndani yako kwamba hapa toba yangu imekubaliwa. Kwa hiyo hatua ya pili ni Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, unaingia katika maombi ya kunyang'anyana, maombi ya kujitoa, maombi ya kujinasua kwenye hiyo madhabahu. Maana madhabahu ikishatolewa uhalali wa kukushikilia, usifikiri tu itaachilia. Madhabahu za koo, madhabahu za majoka zina kawaida ya kupambana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeona ka video kafupi kanyoka anamuua yule chui mweusi. Kwa wanaomjua yule chui ni mkali sana, lakini nyoka asiye na miguu anakuwa na uthubutu wa kumkamata chui wa namna ile na kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nyoka ana ujeuri mwingi sana ndani yake. Kwa nini shetani amefananishwa na nyoka? Shetani kabla ya kumjaribu Eva alisoma tabia za wanyama wote, akaona ni nani mwerevu, na Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wote, na umjumlishe alikuwa na miguu. Kwa hiyo hatujui miguu yake ilikuwa imekaaje na urefu ule, lakini alikuwa na miguu na hatujui idadi ya miguu yake, maana Mungu alipomlaani ndio akaanza kutambaa, na image ya shetani kutumia joka ikaanzia pale alipobeba laana ya Mungu, akaambiwa kwamba kwa tumbo utatembea, lakini bado anaishi, bado anaendelea kuzaliana. Na ukisikia chatu wamezaliwa, maana yake wametunza kizazi chao chatu kwa chatu. Bwana Yesu asifiwe. Koboko kwa koboko, wamejitunza na wamejitenga na vizazi vimeendelea. Na ndio maana adui kwenye ndoto anakuja na hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesikia watu wanatuma message, wanasema voice note, mtumishi niombee, nimeota nyoka wengi wanakatiza juu, yani mpaka anga halionekani, yani wako wengi sana. Naambia sawa mtumishi, tuombe. Kwa hiyo tunaomba, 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 tunaangamiza zile roho za nyoka. Lakini ukiota hivyo, maana yake wanashindana na madhabahu, na unavyoona wengi ama wakubwa ni kulingana na kitu Mungu alichoweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu wa kukatia tamaa kukufanyia ubaya, ukiona mtu amebeba roho ya hasira kwa kiwango kikubwa sana, na watu wa namna hiyo wanakuwa wamevaliwa na roho ya nyoka. Wengine sio wote wanafanya maamuzi yao wenyewe, lakini ni kwa sababu kuna spirit ya nyoka ambayo haikati tamaa, na hapo ndipo utakapotakiwa wewe kuingia kwenye maombi ya vita. Hatutakiwi kuingia kwenye maombi ya vita kabla ya kupata uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Vita tunavishinda kwa sababu tuna uhalali. Kuvaa nafasi ya ukuhani. Hatua ya tatu ni kuvaa nafasi ya ukuhani. Nilikwambia kuhusu kuketishwa juu sana juu ya ufalme na usultani na juu ya enzi yote. Mtakatifu nisikie, unapo Zaburi ya 34 mstari wa 7 nadhani inasema malaika hufanya kituo kwa wale wanaomcha Mungu. Kwa hiyo unapokaa kwenye nafasi ya ukuhani unabadilishiwa ulinzi. Kuna mtu tukisema ukawe kuhani wa familia sema Nimeshajua makuhani wanatoa sana sadaka na mimi ni bahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sitaki nafasi hiyo. Nisikilize, unapopokea nafasi ya ukuhani, it's not about sadaka peke yake. Ukuhani unakubadilishia ulinzi. Anayelindwa kama mtu wa kawaida na anayelindwa kama kuhani wako tofauti. Ndio maana ukibadilisha hiyo position unabadilishiwa na ulinzi. Kwa hiyo ukishamaliza maombi ya vita usifikiri ni mwisho. Biblia inasema kwenye Luka sura ya 4 yote ukisoma, Yesu alipomshinda shetani kwa yale majaribu, Biblia inasema shetani alimwacha kwa muda.
Maana yake hakumwacha milele, alimwacha kwa muda na akarudi wakati Yesu amechoka kuliko kipindi chochote. Kwa hiyo unaposhinda maombi ya vita ya awamu ya kwanza, haimaanishi hatarudi. Lazima uvae mavazi ya kikuhani. Mavazi ya kikuhani yanavaliwaje? Kwa tamko la kinywa chako kwamba ninasimama katika ofisi yangu kama kuhani. Ninasimama kwenye nafasi yangu kama kuhani, ninavaa ulinzi wa kikuhani, ninaongozana na malaika wanaolinda makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana kama unaongozana na malaika wa sifa alafu kaanzisha vita. Malaika wanaoongozana na wewe ni wa sifa tu. Kwa hiyo kila muda ukitembea wewe, kuna mtu mtaani kwetu alikuwa anapenda kuimba nyimbo ya tenzi moja, na mpaka tukawa tunamuita jina la hiyo nyimbo. Nasema mzee, twende kwa Yesu kapita, maana akipita anasema twende kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na malaika wa taarifa ukaanzisha vita, vita vitakushinda. Lazima ubadilishe nafasi katika ulimwengu wa roho. Vita vikipanda level, anza kumwambia Mungu, labda mimi niko chini, ninavaa nafasi ya ukuhani, ninajua kuna ulinzi wa kikuhani, ninajua kuna mafuta ya kikuhani, ninajua kuna element unawakinga makuhani. Kwa hiyo kama sina kinga ya kikuhani, naomba univalishe leo. Yamkini ndio maana kila siku mapigo yanapita kwenye chembe cha moyo, kumbe sijavaa diria haki kifuani. Ninaomba ukanivalishe vazi la kikuhani, na ninaketi pale ulipoketi, mapigo yangu yakapige kwako kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuelekeza mapigo yanayokupiga yaende kwa Yesu, kwamba Kristo, mimi najificha kwako, siwezi kuyabeba peke yangu, ninaomba kila linalonishambulia lianze kwako, kama litafanikiwa lije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shambulio. Nilikuwa na maombi hayo zamani kabla sijawa na madhabahu. Kwa hiyo nikawa na uoga, nikitoa pepo, pepo ananiambia twende wapi? Twende wapi tunakuuliza. Nakosa pa kuambia, najua kuna madhabahu ya moto sana, nawaelekeza, naambia nenda sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kapige madhabahu fulani. Kwa hiyo wananiambia twende huko, unatuelekeza, kwa nini tusije kwako wewe? Wananiambia ukifika kituo cha basi uponi. Nikifika kituoni nanena sana kwa lugha. Naomba, naomba, navuka kila siku mpaka hivyo vitisho nikavizoea. Leo mtakatifu, mtu akilipuka pepo nyumbani hutaki kuombea kwa sababu ya jicho tu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana mbinu, anaweza wakati unamwombea akakuangalia tu, wewe nitakuonyesha. Na kwa sababu mashetani ana utambuzi, anaweza kumtaja mtoto wako kwamba si umetutoa hapa, sasa subiri ufike nyumbani utamuona fulani alivyo. Ukisikia vile mtakatifu unatetemeka. Kuna watu wengi wameokoka wameficha wokovu, yakitokea matatizo ambayo yanahitaji waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Wakitokea watu wanahitaji maombi, dakika zile haujaokoka kwa sababu haujaiamini madhabahu iliyo ndani yako. Watakatifu, kabla madhabahu haijasimikwa hivi, Mungu anaiweka kama kachembe kadogo ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo mbegu ya mchicha, anadondosha hivyo hivyo ndani ya moyo, na unavyoendelea kuichochea kuichochea, maana madhabahu inakuwa kwa imani, na anasema imani ikiwa kama punje ya haradali, haradali punje yake ni ndogo sana, lakini ndivyo hivyo hivyo Mungu anaipanda ndani ya moyo na inamea, inakuwa ule mti mkubwa mnaojua. Bwana Yesu asifiwe. Ama hatujui mwaradali jamani? Ni mti mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mti mkubwa lakini mbegu yake ni ndogo sana. Ndivyo Mungu anavyopanda madhabahu ndani ya mtu. Na ndio maana kuna kipindi cha madhabahu cha ukimya, hauongei kama una madhabahu. Wewe unaendelea tu kuomba, maana unajua kabisa kilicho ndani yangu bado kinahitaji ulezi, ni kidogo. God is good. Hatua ya nne, unamwaga damu ya Yesu kwenye madhabahu. Unanyunyizia damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu ambayo ulianza kuiombea toba, ukaja ukapigana vita, ukavaa vazi la kikuhani, na sasa unamwaga damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu. Kutoka 24:6. Kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 6.
Kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu.
Nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu for the sake of protection. Akanyunyiza ile damu kwenye madhabahu kwa sababu ya Ufunuo 12:11.
Ufunuo 12:11 inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo ili madhabahu isishambuliwe tena, unanyunyiza damu ya Yesu juu ya hiyo madhabahu ambayo ipo ndani yako. Na kushauri ukawe na haya maombi hata usipofunga. Ukishajijua kwamba una madhabahu ndani yako, nenda kaipiganie vita. Usikubali kila siku kuwa kawaida. Ukiona shetani anapambana sana kukufanya kuwa wabaridi, ni kwa sababu anajua ukiwa moto madhabahu yako italeta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa ukiwa moto madhabahu yako itakuwa ina majibu, na ikisha kujibu Mungu wako atakuwa na communicate kila siku. Akishapata kituo Mungu hushuka. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Mungu akipata kituo haachi kushuka, na kimsingi anatafuta sana vituo ili awe anashuka kila siku. Sasa vituo vyake vinapoozeshwa, vituo vyake vinabeba mapooza. Leo tutaombea madhabahu hapa na Mungu atashuka kwa nguvu sana. Na baada ya hapa hatakuwa na kizuizi tena. Kila akitaka kushusha ujumbe, mbinguni kuna jumbe nyingi zimekwama, madhabahu haziwezi zikazibeba zote hizo madhabahu chache. Anatamani watu wake wawe tayari waanze kubeba hizo jumbe. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani sana watu wake wakabebeshwe hivyo vitu, aanze kukwambia ombea nchi fulani, ombea Israel. Jana wakati tunamaliza mkesha tukaambiwa ombea Israel, ombea taifa la Israel. Ndivyo anavyotaka kufanya kila siku. Akipita Tanzania saa 8 usiku anasema nina madhabahu yangu Goba, nina madhabahu yangu Mbezi Beach. Anafika anagonga, can I wake you up? Unaamka, anakwambia mwanangu, ombea wagonjwa, ombea, kuna ajali inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakuhesabie kwa jina la Yesu. Mungu akanihesabie kwa jina la Yesu. Ukimwambia God you can count on me, maanisha usimwambie hivyo wakati muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watakatifu ndani wanalala, especially hichi kipindi cha mvua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba tunasema hatuna cha kufanya. Hapana, muda tulionao ni muda wa kugaini maarifa. Muda tulionao ni wa kukusanya maarifa. Basi jiwekee kwamba kwa mwezi at least nasoma kitabu kimoja. Mimi natamani kuwa tajiri sana, nitasoma financial book moja, leadership book moja. Kuna vitu vya uongozi vinataka viingie ndani yako, lakini bila maarifa hautajua nini kinaendelea. Utakuwa unajua tu ni nature, hautakuwa na moyo wa shukurani. Jitenge kwa msema, Mungu, mwezi unaanza sasa hizi, tarehe 1 mwezi wa 5, ninaanza na kitabu kimoja cha kiroho. Omba inbox kwangu, nitakutumia na vitabu vingi na nimejiwekea nasoma. Kuna dimensions za Mungu huwezi kutembea nazo bila kusoma. Manabii wote wa zamani walisoma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajaribiwa na shetani na tunamsikia anajibu imeandikwa. Maana yake kuna siku alisoma. Na anasimama mbele ya hekalu kwa mara ya kwanza, anachukua kitabu anasema, leo maneno haya matakatifu yametimia mliposikia yakisomwa. Maana yake nini? Kila siku zamani alikuwa anaingiaga hekaluni anawasikiliza tu, lakini siku yanapotimia akawaambia, jamani, leo mimi ndo nimekuja na utimilifu wa haya maneno, mimi ndio haya maneno, mimi ndio niliyetiwa mafuta niwahubiri habari njema. Wakaambia, wewe mtoto wa Yusufu, toka nje. Bwana Yesu asifiwe. Dada zako tunawajua, wewe toka nje. Lakini kumbuka kauli waliosema, walisema hapajawahi kutokea hekima kama ya huyu bwana. Mbona ndugu zake tunawajua? Yani regardless kwamba tumemtoa nje ya hekalu, lakini hekima yake mbona kubwa? Kwa sababu Yesu aliwahi kukaa chini akasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mitume wa Yesu walijifunza wapi kuandika? Wakati Biblia inasema hawakuwahi kusoma. Biblia inasema walimwangalia Petro wakasema wamemkumbuka, huyu ni mtu ambaye hajasoma. Ukiwa kwenye mtaa hujasoma watu wanakujua. Kwa hiyo waliosoma ni Mafarisayo na Masadukayo. Huyu vipi, mbona amekuwa na hekima hivi? Wakagundua alikuwa na Yesu. Maana yake nini? Walipokuwa na Yesu walikuwa wanafanya note taking. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa na Yesu walikuwa wana note mambo anayofanya. Wakimwona milima ya Mizaituni wanaandika. Alipokufa kazi ilikuwa rahisi, ni kuassemble tu kile ambacho Yesu alikuwa anakiishi. Kitabu cha Yohana Mtakatifu hichi kimeandikwa miaka karibuni 15 baada ya Yesu kufa. Kwa hiyo Yohana ameishi kabisa na Yesu. Wakati Yesu anawaambia watu atakayetoweza na mimi kwenye chungu ndio atakayenikana. Huyu Yohana alikuwa amemlalia Yesu kifuani. Kwa hiyo unavyoona vile mtu anapopiga magoti amerapu hivi, amelala hivi, ndivyo alivyokuwa, alikuwa amemkumbatia. Yohana, Biblia inasema mwanafunzi aliyependwa sana, kalikuwa kadogo kuliko wote, na ndio mtume wa pekee wa Yesu aliyeishi miaka mingi sana kuliko wote.
Yeye ndo ameishi, amekuwa mzee na akawa anaita makanisa mke wangu. Kuna kanisa anasema mke wangu namwandikia, ni Yohana aliyeishi na Yesu uso kwa uso na akafundishwa kuandika na kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Ile miaka mitatu ilikuwa ni full of knowledge ya mtu ambaye yeye alikaa chini akasoma vitabu ambavyo vinamhusu yeye mwenyewe. Yesu anajua kabisa Isaya alikuwa ananiongelea mimi ndio Emmanuel, lakini bado akasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitabu vinakuhusu, nenda kasome. Kuna vitabu vimeandika utajiri wako humo ndani, nenda kasome. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna vitabu vimeandika maisha yako humo ndani, nenda kasome. Develop interest ya kusoma mtakatifu. Kuna vitu vingi utaviepuka ukianza kusoma. Tuna muda mwingi wa kupepeta mdomo kwa sababu hatuna muda wa kusoma. Angalia energy tunayoitumia kwenye simu, na ndio maana umehamishiwa vitabu huko huko kwenye simu. Ukitaka ujue sasa shetani yupo kazini, ujumbe mrefu sana wa umbea ukiwepo kwenye mtandao unausoma, si ndio? Ukisikia imeanza kwamba walikutana restaurant na wakakuja ngumi, kichwa cha habari lazima umalize. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe walikuja ngumi, maskini ni namna yao ya kusalimiana, na unamaliza kusoma unasema ujumbe haujafanana hata na kilicho humo ndani, lakini umesoma na ulikuwa na ari, lakini ukifika kwenye sura zenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unachoka vile? Kwa nini unapiga miayo? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitabu vya online, nianze kukutumia uanze kusoma kuhusu Roho Mtakatifu. Nakwambie kujazwa Roho Mtakatifu sio mpaka unene mpaka ugarigare. Unaweza ukamaliza kusoma kitabu ukaja kugundua nilivyokuwa nakiangalia kuna kitu cha tofauti kilikuwa kinaendelea. Nimeona uwepo wa tofauti, afu ukirudi kwenye mastatus unajidrain tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama soma yako pumzika ni status, basi utaendelea kugain kidogo kidogo. Wewe soma, soma, angalia, lakini baadaye utabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunazalisha kizazi chenye mapooza kwa sababu watakatifu hawasomi. Mataifa ya wenzetu wana wifi kila maeneo, kwenye matreni ya umeme kuna wifi, barabarani kuna wifi, kwenye vituo vya mabasi kuna wifi, lakini utawakuta bize wanasoma. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natokaga Sinza madukani naenda kwa mguu mpaka chuo cha Mlimani Kichakani kwenda kujiunga bando. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatoka kule, maana ukiingia kwenye hicho kichaka unakuwa una connect na ile bando ya university. Kwa hiyo tunakusanyana wengi, tunaondoka na simu mpaka za watu wengine. Alafu karibu pale na Mlimani City tunaingia katikati ya msitu kama wachawi, mnaanza kuunganisha papa papa papa, mnaunganisha bando. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo yote ni effort ya kutaka kupata taarifa ambazo hazikuhusu, ambazo hazikusaidii. Mpaka nilipoanza kumsoma Roho Mtakatifu nikamwona kwa dimension nyingine. Kuna watu wako hapa, Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwaambiaga watu hauna hela ya chakula hawakuamini, maana online hawakukosi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwisho wa siku unajiteteaje kwamba sasa nikikosekana hewani itakuwaje? Maana hewani ndio sehemu ya pekee ambayo nitapata pesa ya mwisho. Pole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu bando la mwezi halimshindi, lakini yupo tayari kuskip meals. Huo ni ushirikina wa kipeo cha tatu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kukosa bando. Kuna outings zikitokea, afya inakuja. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna mitoko ikitokea unashangaa, huyu dada mbona anaumwaga? Huyu mtu mbona anaumwa? Lakini kuna mitoko ikitokea, huyu mtu lazima atapata nguvu na ataenda na atapata na gauni. Kanisa hili nimeagiza kila mtu awe na hard copy Biblia. Naomba uinyoshe yako juu. Kuna siku tutasimama hapa mbele wote, tutakuwa tunaomba maombi ya kimahakama. Mahakamani wanafanyaje? Wanaapia na Biblia, si ndio? Kwamba naapa kuwa mwaminifu, na wao unasema ninaapa kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Waliniapiza kwenye mahakama zao. Leo nimesimama hapa, uko hapa mbele na Biblia yako, nimeapa kuwa tajiri. Nikisema tuapie sasa hizi utaona hivi. Bwana Yesu asifiwe. Humu humu kuna udaku. Humu humu kuna maneno ambayo yakionekana hutaki hata watu waone. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana una pattern kama za nuclear. Bwana Yesu asifiwe. Nuclear pattern zake nusu wanajua jenerali huyu, nusu jenerali huyu, ili wasije waka compliance pamoja wakalipua nchi. Lakini kuna watu pattern zao za simu ni kama za nuclear. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nina hapa, shetani anasema huyu mtoto mjinga kweli. iPhone nimetengeneza mimi, ndio maana nimeng'ata Apple nyuma hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Apple lilong'atwa hapa nyuma maana yake nini? Maana yake ni ile Apple alilong'ata Eva. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu hawainuki bure bila maagano. Nikisema kwa pia shika Biblia kweli kweli, lakini Biblia unakosa.
Ila gauni jipya kwenye sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wanaume jamani. Mimi naweza kupiga hii suti kwenye sherehe 200. Bwana Yesu asifiwe. Nabadilisha shati la ndani. Amina. Nabadilisha shati leo jeupe, kesho jeusi, kesho kutwa la blue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanamama, Mungu awabariki pia kwa jina la Yesu. Kila sherehe lazima utokee na nguo mpya. Ni sawa. Na kuna watu wanaumwa mpaka itakapotokea opportunity ya kutoka. Utasikia sasa nifanyeje? Lazima nipate nguvu tu, umeona? Kwa sababu sasa kama kila kitu kimeshindikana, I have to love myself. Si ndio unatufundishaga hivyo? Nimewafundisha hivyo, jipende kwa gharama zako. Bwana Yesu asifiwe. Jumlisha moja ya madeni ambayo unayo ni madeni ambayo ulikopa ili ujigharamie uvimbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ya Mungu na kusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Ewe ni madhabahu, anza kuishi kimikakati. Anza kuweka bajeti kwamba hii ni bajeti ya 200,000 kwa ajili tu ya maarifa. Kuna vitabu ambavyo nimeweka lazima nivinunue. Kuna vitabu vinaitwa Pulpit Commentary. Hivyo vina comment tu, kina comment kwa ajili ya kitabu cha Wakorinto. Kwa hiyo nikija kukuelezea Wakorinto ni kama nimefika. Nasoma kile kitabu, nakaa chini nasoma. Kuna mtu anaitwa Kenneth Hagin, nasoma vitabu vyake. Kuna watu nawasoma mpaka nawaota. Na nikija kuwaota wanakuja kwenye ndoto kuniletea manto. Nguvu hazipatikani tu hivi hivi. Namsoma mtu, namsikiliza. What you behold you become. Sijui kama unajua manake. What you behold you become. Namsikiliza mtu mpaka ile manto iliyo juu yake, na naweza nisikutane naye maana wengine wameshakufa, ile manto inakuja kupumzika juu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Anza na wewe kushikilia kwamba kuna tajiri mmoja nitamsoma, nitamfuatilia mpaka ile manto. Watu wengi tuliopo hapa hatuna mentors. Mimi hicho kitu najua. Hatuna mentor wa kiroho. At least wa kiroho yuko hapa madhabahuni, lakini hatuna mentor huko, financial mentor ambaye nataka ninyonye kwake vilivyo sahihi tu. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani sana kutajirika kama fulani, kwa hiyo nitafuatilia utajiri wake, nitafuatilia maisha yake, and I'll be rich someday. Hatuna hao mentors kwa sababu hatuna muda wa kusoma. Akitokea tu amenunua Range unasema wow, natamani sana siku mimi. Kwa hiyo anakuwa mentor wako in the name of Range Rover. Akija akinunua mwingine hicho unasema ana miaka mingapi? 29. Mungu naomba nisaidie. Aya, unakuwa haueleweki. Elisha angekuwa hivyo asingerithi lile koti. Wakati Elia anatupa lile koti angekuwa na mentor mwingine huko. Bwana Yesu asifiwe. Ukaheshimu mentorship kwa jina la Yesu. Ukaheshimu mentorship kwa jina la Yesu. Nikushauri kwa ambaye unataka kufika mbali sana, hakikisha una mentor anayekumenta kwenye mambo ya finances. Una mentor anayekumenta kwenye mambo ya kiroho. Tena huyo ndo wa makini sana. Alafu hakikisha una mentor anayekumenta kwenye leadership. Sio kila kiongozi ana kashfa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kiongozi mmoja nchini Nigeria ameulizwa kuhusu pesa nyingi sana ambazo zimepotea mikononi mwake, akaanza kusinzia, akazimia ya uongo, anamtingisha bega. Achana mentor wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utakuja kuwa mlanguzi. Tafuta mentor ambaye kwanza kabisa hakuna neno baya kwake, na nataka nikwambie wa namna hiyo hawajulikani, ni wapo lakini kama hawapo. Naongelea mentorship. A leader without a scandal is not famous but very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We have men of God in Tanzania ambao hawana msafara. Mimi nakwambia nina marafiki zangu ambao nikitoka hapa naenda kwake kimya kimya. Hawana fame, hawana misafara, hawana midomo midomo, lakini mkiangaliana hivi unadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Very powerful and very humble. Bwana Yesu asifiwe. Kila mentor ana mentor wake. Mentor wako asipokuwa na mentor, mkimbie. Bwana Yesu asifiwe. Any powerful man, wadada ambao hamjaolewa naomba ulipokee hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Usiolewe na mwanaume ambaye hana mwanaume mwingine huko juu yake ambaye anaweza kumkemea. Usiolewe na mtu wa hivyo. Unasema sasa he's handsome and he's rich, nifanyeje? Baba yako mzazi akimpigia simu anaambia mwanangu basi kaka na binti yangu vizuri. Fanya fanya, umeona? Babako wenyewe hawezi kumkemea. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake pia hawezi kumkemea. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu kwenye managerial level kazini alipo, yeye ndio wa mwisho. Hakuna mtu unaweza kwenda kumshtaki kwake. Lazima uishi kama punda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni maskini sana, all they have is money. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utakuwa equipped tu na pesa na maumivu ya kutosha. Hakuna mtu anaweza kumshtaki. Hakuna wanaume wa hivyo. Uwajui.
Baba yake mzazi yeye ndo anamfinance baba, yeye ndo kajenga nyumba ya baba yake na anampa hela mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ukienda kushtaki, baba mwanao kanifanya hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaumwa UTI sugu na umeiokota kwake. Unaenda kwa baba yake mzazi unamwambia fulani vitu anavyonifanyia naweza kufa siku yote, ongea naye. Babake anampigia anamwambia, mwanangu jambo, mbele yako, na anaweka loud, mwanangu jambo. Anaambia si jambo baba, kuna nini? Anambia ah, mke wako amekuja hapa. Akija yeye anajua saikolojia kule, anaambia sawa baba, nakutumia saizi 600,000. Anaambia sawa, mkeo yuko hapa anakusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa baba yako mzazi hana kauli juu ya huyo mwanaume. Kuna vitu anafanya na kule. Ukimwambia baba nitakufa hapa, siwezi kuendelea kukaa, ongea na mme wangu. Babako naye anapiga simu, anaambia kijana wangu vipi? Anaambia safi baba mkwe, mzima eh. Ah, mwanangu yuko hapa ana manunguniko kidogo. Anaambia sawa, angalia Tigo Pesa yako baba, angalia na akaunti yako. Anaambia ah, sawa mwanangu, lakini bwana mwishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usiolewe na mwanaume ambaye hana mwanaume wa kumkemea. Na hapo ndipo anapozaliwa Mungu kwenye maisha yako. Usiolewe na usikae chini ya mtu ambaye hana mtu mwingine anayemwangalia for mentorship. Usikae na mtu ambaye yeye ndio God like. Bwana Yesu asifiwe. Hahitaji maombi, hahitaji counseling, hahitaji ushauri. Anachosema yeye ndio final. That is wrong if you are an altar. Kama we ni madhabahu, hiyo sio sawa. Madhabahu iliyo ndani yako itajengewa ukengeufu. Madhabahu iliyo ndani yako haiwezi ikachipuka. Kuna watu sasa hizi wana huduma wanasema ninatamani sana nifanye kitu, lakini huyu niliye naye mtumishi tu niombee. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenzangu niombee tu. Niombee, yani kuna siku naweza nikafanya la kufanya. Ukifanya la kufanya unaenda kuhubiri jela. Bwana Yesu asifiwe. Kafanya la kufanya uende kuwa mwinjilisti jela. Na jela hakunanga nabii, wote ni wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wote wana vipara, wote wanafundisha Agano Jipya la Kale, hawana maarifa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki uwe mhubiri limited kiasi hicho. Tunatamani utuhubirie huku uraiani. You are an altar, anza kutafuta maarifa. Naomba Mungu akakupe hawa mentor watatu kwa jina la Yesu. Akakupe mentor wa kiroho kwa jina la Yesu. Wa moto ambaye ukiangalia unasema I want to be like Yusto, I want to be like so and so. Mentor financial ambaye unasema oh, huyu ameinuka, nimesikia kitu cha tofauti kuhusu Dangote, utajiri wake hauhusiani na siasa. Kwa hiyo akija mwanasiasa yoyote ha determine utajiri wake. Kuna matajiri tunao mjini mpaka mwanasiasa atakapowachukia wanashuka mavumbini, tutawakuta mtaani hapa Tanzania. Nawaambia kwa jina la Yesu, miaka 3 kutoka leo tutakuwa nusu kwa nusu. Humu kanisani kutakuwa kuna Waafrika nusu na mataifa mengine nusu. Nasema hivyo, najua anointing iliyoko kwenye hii madhabahu. Natamani tukifika kipindi ambacho tuna changamana na mataifa mengine, tusionekane tuko left out. Amina, tusionekane tuko left out. Tuanze kujifunza ukimataifa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mataifa watu hawagosip. Hii swala kuhubiri gossip madhabahuni ni kujizalilisha, lakini inabidi tujishushe tuhubiri gossip, maana tukikuangalia kichwani bado unafuka moshi wa kusengenya kutwa kucha. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa vikao vingapi unaongelea watu? Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kazi za kufanya ziko nyingi, tuache kuongelea rafiki zetu. Great minds talk about ideas. Average minds zina talk about events. Na weak minds zina talk about people. No wonder ndio maana shetani anaingiza ndoto yoyote, maana ufahamu ni mwepesi tu kupokea. Usiku labda shetani anatafuta mtu wa kusengenya naye, anaingia kwenye ndoto, mnamsengenya mwenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kwenye ndoto, maana anajua mchana we ni msengenyaji, sasa usiku na Lucifer naye anatafuta company ya kusengenya. Kuna mtu anakuhadisia ndoto, najua ndoto ya majungu. Tulikuwa tumekaa pale tunaongea na marafiki zangu, lakini sikumbuki nilichokuwa naongea. Ulikuwa unasengenya ndotoni, kama ilivyo tabia yako mwilini. Sasa anza sasa hizi kujiwekea mkakati. Nikwambie siri ya kuiacha roho ya masengenyo. Siri ya kuiacha roho ya masengenyo ni kuanza kuiombea toba. Ukianza kuiombea toba utakuwa alert kwamba hichi kitu kinanigharimu kukiombea, sasa mbona naendelea? Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya attempt za kusafiri ugaibuni mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alinibakiza kwa sababu ya huduma ya Yada. Ningeenda ugaibuni tusingekuwa hapa leo. Kwa hiyo attempt ya kwanza niliificha, nikamwambia rafiki yangu mmoja niliyemwamini, kwa sababu naamini, wewe acha tu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo rafiki yangu ni half caste, nikamfuata nikamwelezea, nikamwambia bwana, nimejaribu kusafiri. Imekuwaje? Imeshindikana. Aya. Naingia mtaani nayasikia yale maneno. Nikasema vipi tena? Lakini namwamini, kuna watu unawaamini huwezi kutegemea wanaweza kufujisha habari zako, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia attempt ya pili, naingia tena mtaani naisikia. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema watu wamejuaje? Watu wanipa pole. Yusto umeenda ubalozini imekwaje? Pole rafiki yangu. Hayo ndo maisha. Wewe uendi mahali, wewe hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya watu unaotembea nao inaweza kuamua hatima yako mpaka pale utakapokataa kukaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine akapewa siri ya familia akanishirikisha. Nikamwambia hii siri ilikuwa ni siri, mbona umenishirikisha? Akaniambia, wewe mimi nina siri. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia wameniambia, lakini wamesema nisimwambie mtu, mimi ngoja kuambia wewe. Nikamwambia wewe uliambiwa usiniambie. Mimi napenda confidentiality, mbona umeniambia? Akaniambia, wewe mimi? Yaani umeniambia kitu chako nisiongee? Mimi kitu chochote ukishaniambia ujue umeuambia mtaa mzima. Ndio kitu kikarudi kichwani, nikasema Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mara nyingi watu wametoa siri zao kwa shetani kupitia rafiki waliomwambia. Mara nyingi udhaifu wako umejulikana kwa adui kupitia uliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Anza sasa hizi kuamsha ufahamu wako, alafu connect dots. Pitia message zako na kila mtu, alafu angalia ni wapi umeachilia leakage shetani akakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Anza sasa hizi ku connect dot. Kwa nini kuna mtu kukemea na kuteketeza roho za kipepo zinazotoka kwenye kiti cha enzi? Madhabahu ikishikwa na nyoka ina kawaida ya kuachilia mashambulizi ya kishetani. Ndio maana kuna mtu mashetani anakuwa yanamfuata sana, yanamfuata sana kwa kasi. Kwa sababu gani? Yeye ni madhabahu. Amina. Yeye ni madhabahu. Kwa hiyo kama ni madhabahu, akiwa ametekwa, mapepo yanapata access ya kumkamata. Yakipata access, yana uwezo wa kuingia muda wowote na kutoka. Kwa hiyo ukishaiombea toba, Mungu akishafunga milango, kunaanza kuzikemea roho zinazozaliwa kwenye kiti cha hiyo madhabahu. Maana shetani akipitisha nyoka akapata access kwenye madhabahu, wana kawaida ya kuweka kiti, na wakiweka kiti ndio unasikia yule mtu anateseka maisha yote, vitu vyake haviendi. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya sita ni kufunga malango yote yaliyoruhusu roho kupenya. Kufunga malango yote yaliyoruhusu roho za madhara hizo kupenya. Kwamba ukishamaliza kuvitoa vichafu nje, unafunga milango kwa damu ya Yesu, unamwambia Yesu, havitapenya tena, havitanirudia tena. Ukitoka kwenye ibada ukiona kuna pepo zimekutoka, kwa mdomo wako weka zuio, mwambie Yesu, kwangu hazitarudi tena. Amina. Kumwaga damu ya Yesu. Hatua ya saba ni kumwaga damu ya Yesu kwenye eneo la dhara, eneo lililodhurika. Mtakatifu, kila mtu ana mlango wake wa ndoto na wa mlango wa maono. Kwa hiyo ukiona ndoto nyingi za shetani zinapenya kwako, ni kwa sababu zimepata uhalali kwenye mlango wa maono na mlango wa ndoto. Ndio maana kuna watu wanaonyeshwa maono na shetani tu maisha yote. Wao kila anachokiona kinakuwa sio divine kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sehemu ya dhara inaweza kufungwa, amina, na ukaiombea ikakomboka. Kwa hiyo kama ni mlango wa ndoto, umepambana sana na ndoto mbaya, umepambana na hisia mbaya, hisia za kumpenda mtu asiye sahihi zinaweza kupitia kwenye mlango wa ndoto. Ukaanza kumuota kila mara, kila mara, kila mara, na ukimuota ikadevelop feelings, na zile feelings ikadevelop destruction. Kwa hiyo unaombea eneo la dhara, unalifunika kwa damu ya Yesu. Unataja kabisa, Mungu, sijui eneo la dhara ni lipi, lakini mimi dhara langu kubwa napenda kila mwezi. Kwa hiyo ninaomba, kama shida yangu ni kupenda penda, ninafunika eneo la dhara hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunawaombea leo, shida yao wamependa, wametaka kunywa sumu. Naambia ukweli, unamwombea, alipenda mpaka ataka kunywa sumu. Ukimaliza kumwombea wiki tatu, mashtaka anayokuletea ni kama yale ama zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hawapo hao watu wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Analeta mashtaka kama yale, unaambia huyu ni mpya ama ni yule yule. Wanaambia yule si ulishaniombea akaondoka, huyu ni mwingine. Yaani ulivyotoka kuniombea nikakutana naye nikajua is the right person.
Bwana Yesu asifiwe. So nika hook up, ume hook up ni lini? Mpaka wiki 3 umeshataka kufa. Anaambia hapa nilipo sijui ninapoelekea, I think I'm dying. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna wengine wana hiyo immunity, wao wapendi kirahisi, na ukimuumiza leo anakuambia sawa, anaondoka, kesho yuko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wanachukua miaka mpaka 10 kurecover. Kila mkiomba mtoe mtu fulani moyoni, anafanya naye yuko. Maana yake huo ndo mlango wenye dhara. Sasa mlango wenye dhara unafunikwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu nayo yasema ni ya uongo. Hawajui marafiki zako la yamkini ni wewe hapo unapenda kila baada ya miezi 3, na scientifically speaking mwanadamu hataki kupenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile first love inayokuja so hard. Kuna nadhani ni kama awamu tatu. Ukiwa unapenda kila mwaka mmoja upenda watu wanne na unapenda kwa kumaanisha kama ulivyopenda mara ya kwanza kabisa, una shida. Huyo sio Mungu. Mungu akufungui moyo ukapenda kiasi hicho. Isaka angependa kiasi hicho asingekuwa na Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana Isaka alikuja kuzaa na Zilpa nadhani na Bilha, wafanyakazi wake. Alivyozaa nao wale hakuwapenda, alizaa nao kwa sababu wake zake huku walikuwa hawana nini? Hawana uzao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa unapenda kiasi hicho, funika mlango huo. Ukiwa unaona kila siku ni mashetani, ukimwona mtu kila siku yeye anaona dhara, huyo mtu jicho lake lina uharibifu, unatakiwa uone na mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuwa na rafiki ambaye haoni zuri ndani yako? Achana na mtu wa namna hiyo, achana, hilo ni dhara. Kuna mtu dhara lake ni marafiki. Ukimng'oa kwenye marafiki hawa, anapata wengine ambao mpaka unajiuliza mnakutanaga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, si ndivyo ilivyo jamani? Hamna mtu ambaye mnamwombea sana, mnamkemea marafiki zake. Unaambia achana na watu wa aina hii tafadhali. Anawaacha na anafuta namba zao, na kweli unaamini amewafuta, lakini kesho unamkuta kwenye kampani ya namna ile ile. Unawaza huyu ni binti, mabondia kawajulia wapi? Huyu yeye hana michoro mwilini, hao wote wenzake wamejichora wote, yeye wa nini? Yeye anasema mimi nafurahi tatu nikiziona kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anajizungushia wale watu, basi mnamtoa pale mnampeleka kwingine, anaanza ulozi. Manake huo ndio mlango wa dhara. Ukitaka kuepuka mlango wako wa dhara, anza kuufunika kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahuni ndio sehemu pekee ambayo tunaweza tukafanya matengenezo, si ndivyo? Kuna kijana wa kiume hana mahusiano na wanawake wa maana hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vijana wa kiume wako hivyo. Naongea na vijana wa kiume, ukijiona huko hivyo, huo ndio mlango wa dhara. Kuna mtu hawezi kudeti na wadada walio decent, yeye anadeti na makahaba tu. Bwana Yesu asifiwe. Na popote atakapoenda, hata akiingia kwenye daladala, analilocate kwamba hili limeshindikana, na ndio mtu atakayetoka naye. Huyo ndio mtu atakayetengeneza naye malengo, na mkitaka kumtoa hapo yupo tayari kufa, na mkimtoa anaingia tena kwa mtu ambaye ameshindikana sana. Bwana Yesu asifiwe. Naongea vitu ambavyo navijua. Kuna vijana wa kiume, mdada aliye decent akija mbele yake anaona kinyaa. Sawa? Yeye watu wanaowaloketi ni watu ambao sio tu walioshindikana, walioshindikana sana na wamekataliwa. Amina. Wakikaa hapo pamoja wanatengeneza malengo ya distraction. Mnakuja kumwangalia baada ya miaka 10 hakuna hatua amepiga. Hiyo ndio inaitwa milango ya madhara. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafunge milango yetu yote ya madhara kwa damu ya Yesu. Nasema ukanyunyize damu ya Yesu ukiwa kwenye kuikomboa madhabahu, ukanyunyize damu ya Yesu kwenye mlango wa dhara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuweka wakfu madhabahu ni hatua ya 8 na ya 9 ndio ya mwisho, tutaingia kwenye kuomba. Kuweka wakfu madhabahu na kuikabidhi upya kwa Mungu wa kweli. Ukishafanya hizo hatua 7 unaiweka wakfu. Kuiweka wakfu ni kuitamkia na kuitakasa na kuikabidhi kwa Mungu wa kweli, kwamba kuanzia sasa hizi naikabidhi hii madhabahu kwa Mungu wa pekee wa kweli ambaye ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaikabidhi madhabahu iliyo ndani yangu sasa, naiweka wakfu kwa Kristo Yesu. Ninaomba utakapotaka kushuka, shuka muda unaotaka. Bwana Yesu asifiwe. Omba utawala wa Mungu kwenye kiti cha enzi cha madhabahu hiyo. Hatua ya mwisho ni kuomba utawala wa Mungu kwenye kiti cha enzi cha madhabahu hiyo, na malaika wa Mungu wafanye kituo kwako.
Taja tu haraka tunapoenda kuingia kuomba. Nataka ujue vitu ambavyo vinatokea kwenye madhabahu inayotegemea nyoka. Madhabahu inayotegemea nyoka inafanyaga nini? Kwanza inawapa nguvu makuhani wake. Madhabahu inayotegemea majoka inawapa nguvu makuhani wa hizo madhabahu. Na kitendo shetani anawapa nguvu wale makuhani, anataka kukutia wivu wewe. Kwamba unasema mbona hao watu hawamwabudu Mungu wa kweli lakini wanafanikiwa? Mbona hawaendi kanisani lakini wanatoboa? Maisha yao yanaenda. Ukishaona hivyo unaanza kudoubt kwa Mungu ili na wewe ukajikabidhi kwenye hizo madhabahu. Kwa hizo ni mbinu za shetani. Funua Ufunuo 13 mstari wa 2. Uone joka anavyompa mtu nguvu. Ufunuo 13:2.
Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 2.
Naam.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Huyo mnyama aliyetajwa hapo ndio kuhani wa shetani. Alafu Biblia inasema nyoka akampa nguvu huyo kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa unaomba kinyume na madhabahu ya shetani ambayo inasimamiwa, madhabahu ya majoka, unakatisha hizo nguvu kwa jina la Yesu. Kwamba nguvu kutoka kwa huyo joka mpaka kwa huyo kuhani. Maana kuna kuhani kila ukimpiga anaenda kwenye madhabahu tena anapewa nguvu. Unashangaa mbona angamii? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unazikatisha zile nguvu. Cha pili ni kuachilia chapa ya shetani. Ufunuo 13:16. Nenda haraka ili tumalize tuombe. Ufunuo 13:16.
Ufunuo sura ya 13 mstari wa 16. Nitasoma kwa jina la Yesu. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Dhumuni la nyoka kutawala madhabahu ya watu ni kuweka chapa ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu tunawashangaa kwa nini wana roho mbaya sana, kwa nini wanaloga sana, lakini kinachooperate ndani yao ni alama, chapa walizobeba zinaamua vitu wanavyofanya. Tunaenda haraka haraka kupewa mali. Madhabahu ya nyoka inahusika na kuwapa watu mali. Luka 4:6. Luka 4:6.
Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Nami unimpa yoyote. Anayeongea hapo ni joka, kwamba anampa mali yoyote kama apendavyo. Ukiwa kwenye maombi, hatua ya tatu ya kumwangamiza ama ya kufisha mtu anayefanya vita kwa kupitia madhabahu ya nyoka, unakatisha mali zake kwa damu ya Yesu. Unashambulia hizo mali kwa damu ya Yesu. Tusimame. Tusimame tunapokwenda kuomba. Ongeza kula na tishu. Sambusa kabla ya kuila unaikamua, unapunguza mafuta. Namuona huyo mtu Mungu anaanza kumwamulia diet. Wewe unayeamuliwa diet, nguvu za Mungu zije juu yako. Haya, pale kwenye kona kama umeme. Yes. Zipite, zipite, zipite. Yote kamata maduka, maduka, maduka. Sadaka ya 600,000.
Napenda kushuhudia kwa wale wote ambao walihudhuria mkesha wa ibada ya siku ya jana. Umeme kidogo ulikuwa una changamoto, unakatika, unarudi, unakatika, unarudi. Sasa changamoto nyingine ikaja kwenye upande wa jenereta yetu, tukawa tunahangaika kuiwasha, ikawa haiwaki kwa muda kama wa dakika 40 hivi. Lakini tulikuwa tuko kule tunaiwasha, tukasema hebu kwanza tuache tuombe. Tukaomba maombi kama ya dakika 2. Huwezi amini, baada ya dakika 2 pia tulipoanza kuiwasha ile jenereta ikawa imewaka. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa yani ni utukufu wa Mungu ambao mwingine hawezi kutazamia kwamba kitu hicho kinaweza kikatokea.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Latifa. Nimekuja muda mfupi, sio mara nyingi, nafikiri ni mara ya tatu nakuja hapa. Lakini mara ya kwanza nilipokuja nikaonana na mtumishi, kuna vitu aliniambia, nikaenda kweli nikavifanyia kazi. Kesho yake akaniambia anataka niwe kwenye ibada, na nikaja kwenye ibada. Nilipofika, mada niliyokuta ni ya chakula kwenye matumbo na kulishwa vyakula kwenye ndoto. Kwa hiyo Wengi wanapakua, kuna vyakula vingi, lakini mimi waliniwekea ndizi nyama nyingi sana. Wenzangu wote wakawa wameshabeba vyakula vyao, lakini kile chenye nyama nyingi wakawa wamekiacha, wakasema hiki tumekiacha kwa ajili yako. Mimi nilipofika pale nikamwambia leo sijisikii kula. Nikachukua kile chakula nikammiminia mtu mwingine ambaye alikuwa pembeni yangu pale. Nilipomiminia naondoka na ile sahani, nikajikuta ile sahani mkononi mwangu imeshachukuliwa. Nimejikuta tu na sali, nimeshtuka kwenye ndoto live na sali. Namshukuru Mungu kwa kunionyesha kile alichonionyesha. Nimeona ni vitu vya ajabu, siwezi kusimulia, ni vitu vya ajabu kwa sababu sijawahi kuota ndoto nikaikumbuka kwa kesho yake. Nikaamka asubuhi nikaikumbuka na nikaona kile nilichokuwa nakifanya. Nikakaa tena naota ndoto nyingi kwa wakati mmoja. Naota kabisa, naambiwa, roho inaniambia kesho usiende kazini. Kuna nyingine inaniambia nenda, usipoenda bosi wako atasema 1 2 3. Nimekaa nikasema siendi, nataka nishuhudie kama bosi atasema haya maneno ambayo nimeambiwa mimi kwenye ndoto. Kiukweli sikuenda kazini siku iliyofuata. Nilipigiwa simu na bosi, aliongea yale maneno niliyokuwa naambiwa atayasema ndiyo aliyoyasema. Mpaka nilivaa nguo nikaenda kazini kwa kuchelewa kutokana na yale maneno ambayo, lakini nilikuwa nataka tu nishuhudie hiki ninachoambiwa ni sauti ya kweli au ni ya uongo. Basi nikafika kazini. Wakati niko njiani namwambia Mungu, Mungu, nilikuwa nataka nikushuhudie, nilikuwa nataka nione hiki kinachotokea kwamba ni cha kweli. Naomba nikifika kazini bosi wangu asizungumze chochote. Nimefika kazini nikamwambia bosi, nilipitiwa na usingizi. Akaniambia basi sawa, endelea na majukumu. Nikaendelea na majukumu na hakuongea kitu kingine chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mahali hapa. Kusema kweli, nilianza kuja mwaka jana mwezi wa 8 mwaka jana kama masiala, lakini nilikuwa na mizigo mingi. Nilikuwa sisikii miaka 5. Siwezi kutumia simu kuongea zaidi ya message. Lakini namshukuru Mungu, siku ya Jumatano masikio yangu yamefunguka. Namshukuru Mungu pia vitu vingi Prophet amekuwa akiviongea. Yaani mara nyingi vimekuwa mimi kweli vinanitokea mimi, na hata masuala ya nyoka na kula yamekuwa sana yanifuatilia. Na nilikuwa na roho pia ya kujiua tangu nikiwa sekondari, nishajaribu kujiua mara 2. Na tangu nimekuja hapa ile roho ikawa inanifuatilia mpaka kuna siku nikaja kukaa hapa kanisani mpaka jioni. Kwa nikawa na roho ya mauti inanifuatilia. Lakini namshukuru Mungu, hiyo roho saizi imeniondoka. Na namshukuru Mungu pia. Yaani nilikuwa na mavitu ya ajabu, unatembea lakini kumbe una mamizigo kibao. Wewe unaona ni roho tu unaendelea, lakini namshukuru Mungu kusema kweli. Yaani namshukuru Mungu kwa kweli kwa ajili ya mahali hapa na kwa ajili ya kila mmoja ambaye amejitolea kuniombea. Namshukuru Mungu.
Tumpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gloria. Napenda kumshukuru Mungu kwa mema anayoendelea kunitendea. Ibada ya Jumatano kwa kweli ilinifungua mambo mengi. Sasa baada ya kutoka hapo, kwanza nilitoka nina hasira sana, alafu nilikuwa nasikia kama kichwa kinataka kupasuka na mwili wote kama umekatwakatwa, yani una maumivu makali sana. Nilikuwa nashindwa hata kushukuru, kuomba. Nikafika nyumbani, nafika tu naambiwa mtoto ameanza kuumwa naye. Mtoto mkubwa, sio yule alikuwa anasumbuliwa, ameanza kuumwa. Basi nikawa nimeomba pia baadhi ya watumishi waniombee, kwa sababu nilikuwa nasikia yani kama giza na hakuna yani matumaini yani. Nikawa nimewaomba waniweke kwenye maombi, na mimi mwenyewe nikawa najaribu lakini ninashindwa. Nilijaribu kumpigia prophet lakini nahisi akawa hewani. Nikamwambia Mungu, mimi najiunganisha tu na madhabahu ya YADAH, naomba niwe salama. Basi nililala Vizuri, nikiwa naendelea vizuri, lakini hiyo kesho yake nikawa napeleka mtoto hospitali, tukagongwa na gari, tukapata ajali. Ni ndogo, haikuwa ajali kubwa, lakini ilikuwa imelenga kabisa pale kwa mtoto. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Basi Ijumaa nimefika kazini, niko ndani naendelea na kazi, narudi. Ni kitu ambacho kwangu mimi ni ushuhuda. Kumbe kaka wa usafi anayefanya garden na nini ni fundi garage, kanitengenezea gari ambayo tayari nilikuwa nimeshaambiwa quotation, ni hela ndogo sana, lakini kwangu mimi nilikuwa nasema kwa nini hela tena zimetoka sasa hivi niko kwenye mambo mengi yanayohitaji hela. Nikakuta ametengeneza ile gari for free, hakutaka hela yoyote. Kwangu ndio kimebeba ushuhuda mkubwa. Yaani bado najiuliza nina neema gani na kwa nini Mungu hajataka hata senti yangu 5 itoke. Sio kwamba sikuwa na hela ya kutengeneza, lakini ametaka kitu kimetokea, lakini ametuma malaika wake, kwa sababu hata sijamuomba, yeye kaikuta pale katengeneza. Nikasema kwa kweli sijui nimshukuruje Mungu, ni kitu kikubwa sana kwa maisha yangu. Kitu kingine leo katika ibada kuna nguvu ya ajabu nimeipokea, sijui bado nasikia iko ndani yangu. Prophet alivyokuwa anaomba nilikuwa nasikia vitu vinajaa ndani yangu na kuwa mkubwa na tu, yani kila eneo naona linajazwa, yani siwezi kuelezea kwa kweli. Kuna
Haleluya, haleluya. Tumshangilie Bwana kwa makofi, tumshangilie Bwana kwa utukufu wake na ukuu wake. Haleluya.
nasema asante kwa sababu ni Mungu huyu. Nilikuwa natamani azidi kujaa ndani yangu na ilikuwa ni ombi langu siku za siku.
Haleluya, haleluya. Tumshangilie Bwana zaidi na zaidi.
Pia niko hapa kumshukuru Mungu kwa niaba ya mama yangu ameniomba nishukuru kwenye madhabahu hii kupitia maombi ya Prophet. Kuna safari yake ilikuwa ina changamoto sana, imetimia na amefika salama. Tunashukuru sana kwa maombi ya
Asante sana.
Naitwa Maiza. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Prophet. Mungu amekuwa akiongea na Prophet sana kwa ajili ya binti yangu wa kwanza. Januari yeye anaingia form 6 mwezi wa 7. Januari Prophet alinitumia message akaniambia mwamishe binti yako hiyo shule anayosoma. Lakini Mungu aliongea naye. Nikakaa nikasema sawa, Prophet ameongea, lazima ni Mungu kamuongelesha. Lakini Januari sasa hivi namhamishaje mtoto ambaye anaingia form 6 Julai? Nikampeleka shule, lakini nikaa naendelea kuomba, naambia Mungu nisaidie, kama kuna changamoto yoyote hebu nitatulie, huyu mtoto aendelee kusoma. Sasa hivi kuanza kutafuta shule ile the right school kwa huyu binti, muda ni mfupi. Nikaa naendelea kuomba. Mwezi wa pili Prophet akanitumia tena message, umemhamisha mtoto? Nikaambia bado. Sasa ndo nikaanza jitihada kipindi cha Pasaka. Nikapiga shule, nikaambia sasa hivi ukirudi beba vitu vyako vyote urudi nyumbani. Mimi sikujua hata nampeleka shule gani. Nikasema kishafika hapa tutaanza kutafuta shule. Asubuhi nikampeleka, usiku nikasali vizuri, nikamkabidhi mtoto wangu mikononi mwa Bwana, nampeleka shule mpya, naomba ukamlinde. Nikarudi, nimeshamkabidhi mtoto, naye alikuwa na furaha tu. Usiku nimelala, yani ile ndoto ilikuwa so real. Amekuja mtu very aggressive, ana hasira kubwa, yani ana hasira sasa, ananipiga, ananisukuma hivi. Yani nimeamka asubuhi naumwa hadi mabega huko. Kwa nini umemhamisha mtoto? Kwa nini umemhamisha? Yani ile ilikuwa ni ndoto, yani it was so real. Nimepigana naye sana sana sana, nashtuka
Simkumbuki sura. Wakati naendelea kupigana, naendelea kusali hivyo hivyo, naomba Mungu nisaidie, ulisema utamtetea mwanangu, umesema nimhamishe, nimemhamisha sawa, sasa kwa nini mimi napigwa hivi? Basi nikamfanikiwa, nikamwangusha yule mtu, akashikwa hasira, akaangalia pembeni, binti yangu kakaa kwenye kiti, mimi hata sikujua kama yuko pale. Akasema wewe unanifuata kunishinda, ngoja nimfuate yule pale. Nikanyanyuka, sijui mtu ametokea wapi, yuko kama juu ya mlima. Akanambia nyanyuka, una uwezo wa kumpiga huyu mtu. Nikapata nguvu za ajabu sana, nikanyanyuka, nikaanza kupigana. Hapo tunakimbizana, namfuata binti yangu. Yule mtu akanambia ngoja tumvalishe hichi kitu hata muona mwanao. Yule binti yangu nikaona kavalishwa, yani kama gwanda jeupe. Yule adui kapita hapo hapo, anamtafuta mtoto amuone. Nikasema asante Yesu, hakika hiyo vita. Mtumishi akaniambia huyu mwanao ni mtumishi wa Mungu, anatafutiwa, na hii vita niliiona tangu siku nyingi, na mimi nikaamini ni kweli kwa sababu Mungu kwa ajili ya imani. Pili, wiki iliyopita prophet aliniambia naona kazi kubwa. Mimi ni Katara napita, naona kazi kubwa kesho. Ilikuwa jioni, nikasema napokea kazi hii, lakini mpaka sasa sina confirmation yoyote wala sina booking yoyote ya kazi, lakini naipokea. Nikakaa siku mbili, kuna kazi nikapata. Nikapata hiyo kazi, lakini nikapiga hesabu, mbona hii kazi nikifanya na hesabu yote ni ndogo sana, lakini prophet aliniambia kuna kazi kubwa inakuja. Nikataka kuikataa, yani ilikuwa haina faida kabisa. Nikasema anyway, ngoja nikubali, lakini nifanye kitu kimoja kizuri sana, hata kama hainipi faida, nifanye kitu kizuri. Nimeenda kwenye ile kazi, kupitia hizo kazi nimepata kazi tatu kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ana kila sababu ya kusema asante kwanza kwa neema ya kufika mahali hapa, ni neema ya kipekee kwangu. Napenda kumshukuru Mungu toka nilipofika kwenye madhabahu hii kuanzia siku ya Jumatano. Haikuwa rahisi, nilikuwa najiona mzito sana. Hata mkono hapa nilikuwa siwezi kuukunja hivi, lakini kupitia ibada hii ya leo kuna nguvu ya ajabu ambayo